Watu 12 wamefariki dunia na wengine kadhaa kujeruhiwa baada ya basi la abiria la kampuni ya Frester kugongana uso kwa uso na lori lililokuwa limebeba saruji katika kijiji cha Silwa Pandambili, barabara kuu ya Dodoma Morogoro. Akithibitisha kutokea kwa ajali hiyo, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi wa polisi Martin Otieno amesema ajali hiyo imetokea usiku wa kuamkia leo, huku akieleza chanzo cha ajali hiyo.
Hii ajali imetokea eneo la wilaya ya Kongwa, kuna eneo linaitwa Silwa na imehusisha gari la abiria ya kampuni ya Frester, na hii gari ilikuwa inatokea Bukoba inaelekea Dar es Salaam, gari namba T 415 DPP. Kufika maeneo haya kuchukua tahadhari ya matumizi ya barabara, akawa amefanya overtaking ya magari mawili malori ambao uelekeo walikuwa wanatokea Dodoma wanaelekea Morogoro. Kwa hiyo katika kufanya overtaking basi ndio akawa amekutana na gari lingine ambalo linatokea Morogoro linaenda Dodoma, hii ya kampuni ya Texas Hardware Limited, ile namba T 128 DUB, na hatimaye wakawa wamegongana uso kwa uso na kusababisha vifo vya watu 12, ambapo wanawake walikuwa ni 4 lakini wanaume walikuwa ni 8, lakini imesababisha majeruhi, jumla ya majeruhi ni kama 63. Kwa hiyo tupo hapa eneo la tukio, tunaendelea kufanya taratibu za hapa ili basi tuweze kuwakwamua haya magari na taratibu zingine ziweze kuendelea. Chanzo cha ajali ni uzembe wa dereva hiyo ya gari basi la Frester kutokuchukua tahadhari, amfanya overtaking bila kuchukua tahadhari, ame overtake gari la kwanza lori ambayo yenye trailer, akataka overtake na gari la pili, ndio akakuta gari lingine ambayo ilikuwa uelekeo kutoka Morogoro kwenda Dodoma, hatimaye akasababisha akagongana uso kwa uso, kwa sababu alihama eneo lake akaingia upande wa pili wa barabara ambayo ni ya mtumiaji mwingine ambaye alikuwa anatoka Morogoro kwenda Dodoma. Yeye alikuwa anatokea Dodoma anaenda Morogoro.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram na Twitter. Benedict Msungu, Daily News Digital, Dodoma.